Kwa majina naitwa Aristides Teyagirwa na mimi ni mfanyabiashara. Zoezi linaloendelea kwa sasa, wananchi unaowaona hapa, tunaangalia TV, tunaangalia kila kitu, kila kitu tunakiona ndani ya nchi yetu. Hali sio shwari. Hii nchi inaitwa Tanzania, ni nchi ya watu waliosoma, ambao hawajasoma, wote wanapaswa kuwa na stahiki ndani ya nchi yao. Sasa kila mtu amejitengeneza mtaji wake. Kwa mfano wafanyabiashara, amejiangalia namna atakavyoweza kujikimu na kuendeleza maisha yake. Amekopa, amefanya kila kitu, amehangaika, amefungua biashara ili aendeleze maisha yake. Kodi zinazozipigwa sio rafiki. Ukienda pale TRA mambo sio shwari. Yaani wanajitengeneza labda nchi iwe ya kwao wao wenyewe, hao watu wengine waliobaki wasiwe na cha kufanya. Hii ni nchi yetu wote, wakae wajifikirie kwamba hawa Watanzania hawa wanaohangaika, wanaokopa, wanaoweka aseti zao walizoziweka, wanadaiwa marejesho kila mwezi, wanadaiwa marejesho. Sasa hizi kodi, mtu akikuuliza, amemaliza kuzungumza kaka yangu hapa, anasema wewe unakuja kuuliza kwamba unauza shilingi ngapi? Shilingi ngapi ya nini? Muulize wewe umenapata nini kutokana na kile unachokifanya, ili sasa kwenye kodi hiyo ipigwe kutokana na faida anayoipata. Sasa umekwenda kwenye instrument pale, makadirio wanakukadiria shilingi ngapi? Sio rafiki, havijulikani. Anaweza amua hata kukomoe kwa kuangalia tu. Anaweza akaamua kwamba haiwezekani, utalipa shilingi hizi. Shilingi hizi umeniangalia kwamba unafanya nini? Na kodi inayorejeshwa kule, kuna kodi ya pango. Mtu anayekufanyia biashara anadaiwa pale, anadaiwa TRA, anadaiwa leseni, service levy, mambo ni mengi. Mtu hajui kwamba analipa nini, anafanya nini. Mwisho wake watu wanafunga, mtu hata akikopa benki hawezi kujua kwamba nitarejeshaje, tafanyaje, ili mradi aonekane kujua kwenye mstari anafanya biashara. Sasa tumeangalia Mwanza, tumeangalia Dodoma, tumeangalia Dar es Salaam, tumeangalia kila kitu. Watu wamefunga maduka kule. Wale ni wajinga. Watu wamekuwa wastaarabu tu, wameangalia, hebu tusubiri serikali yetu ni sikivu na inaanza kufanya nini. Ni tamko tu la dakika moja, rais ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aone hao watu wanaowaajiri hao watu waliowateua, hakuna kitu wanachomsaidia. Wao wamekwenda kuvimbisha matumbo yao, hakuna kitu. Hebu niambie Mwigulu Nchemba anafanya nini? Kama ameona ni waziri wa fedha, ameona pale kitu gani ambacho akisimama mbunge bungeni tunaangalia kila kitu. Akisimama nani tunaona kila kitu. Wanafanya nini? Wananchi hao wanasomesha watoto wao, wanafanya kila kitu, maisha yote yamegandamana kule. Tuna watoto wanakwenda form 5 hapa. Ukiangalia form ni shule ya serikali, lakini unadaiwa kama 700,000 na kitu au milioni mtoto aende kule. Sasa mfanyabiashara ambaye anajikongoja anafanya nini, anafanya nini? Watasomaje mtoto wake atasomaje? Sasa watu kodi hizi unaanzia kwenye leseni, unakwenda service levy, unakwenda kwenye kodi ya pango, unakwenda sio kwenye nini, vitu vimejaa kabisa pale pale. Unafanya nini?
Kufunga maduka, kugoma sio kwa sababu ya kufuata, kwa sababu eti wenzetu wamegoma na sisi tukagome. Hapana. Tunaiomba serikali ijaribu kutusikiliza wafanyabiashara kwa sababu tunanyanyaswa sana. Kwa mfano, unaniambia mtu amenunua kitu, pengine hata ni mteja, anaweza akajisahau kuchukua risiti na nimeshamwandikia, lakini unaniambia labda faini milioni 15 au faini milioni 3. Kwa nini ile faini ya risiti mtu alionunua bidhaa hajapewa risiti isiwe at least robo ya bidhaa aliyonunua? Kwa mfano, nimekuuzia bidhaa ya 100,000, sijakupa risiti, ukikamatwa basi ipigwe asilimia robo ya ile fedha. Wanavyofanya hivyo, wanawapa wigo watu wa TRA na maafisa kuendelea kutunyanyasa na kutuibia, kwa sababu mtu anaweza akamtegeshea mtu yoyote mnunuzi, akamwambia nenda duka fulani ununue, hajapewa risiti, anamwambia njoo twende wote, wakati kamtuma huyo huyo ili aje nani, kwa sababu faini kama ni milioni 5 au milioni 15, akikuweka pembeni akikubana, lazima utakubali kumpa milioni 1. Mzunguko wa biashara haupo Bukoba, tunafunga maduka, tunashinda tumekaa tumesinzia, lakini TRA wanakuja wanapandisha kodi kila mwaka, wanakuambia kodi imepanda. Imepandaje wakati maduka yanafilisika? Hatupati chochote kutoka serikalini kwamba bwana wafanyabiashara mnalipa kodi kubwa na sisi leo tunawarudishia kiasi fulani kwa boost kwenye biashara zetu. Hakuna. Sasa unaangalia hatusikilizwi. Kwa hiyo lazima na sisi tufunge maduka tusikilizwe hoja zetu. Umeona? Sisi tunachokiomba serikali tusikilize, wapunguze kodi. Kodi zimekuwa rukuki. Kodi zimekuwa rukuki, hazilipiki. Umeona? Unaingia service levy, sui ada taka, sui vitu gani? Yaani kodi rukuki rukuki bila kuangalia mzunguko wa biashara na kipato gani tunapata. Yaani sasa unamkamua ng'ombe bila kumpa mashudu. Leo hii unatafuta chumba cha biashara, umenielewa? Hujaweka kitu chochote kwenye duka hilo, TRA anakusogelea kwa mimi anataka kodi. Kodi inatoka wapi? Tafsiri ya kodi ni kile kinachopatikana kutoka kwenye faida. Sasa mimi sijaingiza bidhaa dukani, nataka kodi niitoe wapi?
Kwa jina naitwa Frank Mbeikia Elimu Kwanza. Mimi ni mfanyabiashara wa hapa One Way Bukoba. Kitu kinachofanya watu wafunge ni kwamba kodi zinakuwa nyingi. Watu wanaandaliwa kusema uongo. Kwa sababu gani? Mtu unamwambia 18%. Mfano ameuza laki moja, 18% shilingi 18,000. Katika biashara tunayoifanya huwezi kupata faida ya shilingi 18,000, lazima useme uongo. Hicho ni kimoja. Alafu kingine, kodi ni nyingi. Leo hii anakuja mtu ada ya taka anakutakisha kodi.
Anakuja zimamoto anakutakisha kodi, anakuja TRA anakutakisha kodi, halmashauri anakutakisha kodi ya leseni. Sasa kodi zikiwa nyingi watu wanalalamika, nabidi tupunguziwe kodi, tufanye biashara kwa uhuru na watu wafanye biashara kwa uhuru. Mtu anatoa mzigo nje, mfano mimi nanunua mzigo kutoka Uganda. Nikinunua mzigo kutoka Uganda nikileta mzigo, ukisema ukweli kabisa huwezi kulipa hata kodi. Umenunua mzigo wa 200,000 wanakuambia kodi 100,000. Hivi mimi nilienda kuiba kule? Sinaenda kununua. Na kule wanauza kulingana na wote wanatoa nchi moja, wanatoa China, wanatoa Dubai. Mizigo haiwezi kununuliwa kwa shilingi 100,000 ukalipa kodi ya 100,000. Wapunguze kodi, watu wafanye biashara walipe kodi kwa uhuru. Hayo ndiyo yangu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.